Salama kwema?
Alhamdulillah.
Umependeza na uzi wako wa mnyama.
Kawaida tuliambiwa kwamba tuna jezi minyakanyaka, kina Nasoro hapo walitukashifu kwamba jezi zenu zinatakiwa ziwe modo, sijui mtu awe na shepu, basi vitu kama hivyo. Walikuwa hawajui kwamba jezi sio mpira, si umenielewa? Vaa jezi hata kama uwe na joho kama la Malikia, lakini kinachotakiwa dakika 90 pale.
Lakini mzee Mtitu, Nasoro jezi aliyosema imetanuka kidogo, sio jezi hii uliovaa wewe. Hii jezi ni ya msimu uliopita. Jezi aliyosema yeye iliyozinduliwa hivi juzi tu.
Kwanza si hatuvai jezi, mashabiki wote hatuvai jezi, sisi tunavaa casual wear, aidha zile za benchi za ufundi ama tunaletewa zile za kwetu wenyewe.
Mnafanya nini?
Hata Nasoro ukimwangalia hana jezi, isipokuwa wana casual wear za mashabiki zile. Jezi wanazo wachezaji tu ndio wanatumia jezi, si umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Rangi inaweza kuwa hiyo hiyo, lakini kwa muundo wa jezi haipo. Ila kwa sababu hawajui kinachotendeka ndio wanazungumza, wasema kwamba oh, lazima iwe na shape. Kwa hiyo sisi tuna Hamisa huku ndio tuwe na shape? Sisi tuna Hamisa huku, Hamisa wanayo wao. Sasa si shape za nini? Wao ndio maana watafuta shape katika jezi.
Tukiachana na swala la jezi, mzee Mtitu, jana mlicheza dhidi ya Maquis kutoka pale Angola. Mchezo uliutazama dakika 90 ulizionaje?
Wallahi nisiwe mrongo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusanya pointi 3. Manake Simba sisi sera yetu msimu huu bado kwanza tunatengeneza timu. Timu yetu bado iko kwenye maboresho, kwa sababu vijana wetu wengi wa miaka 23, 25 wamezidi zidi kina Shabalala miaka 27 ambao ni wakongwe. Lakini tunao vijana na wengine wengi sio wazoefu hata kwenye mashindano yale, bado wachanga kabisa, wengine hawajacheza kabisa, wengine ndio mara ya kwanza labda, au umecheza mechi mbili au moja huko alikotoka. Kwa hiyo kwanza nashukuru benchi la ufundi, halafu pili napeleka pongezi kwa wachezaji, tatu kwa uongozi, nne kwa wanachama wenyewe sote kwa ushirikiano wa kukusanya pointi 3, kwa sababu haikuwa kazi ndogo. Nasema kwamba haikuwa kazi ndogo, wale jamaa mechi waliitaka. Wale mabwana wameingia hapa alfajiri ya jana, wala yali la ashiri ndio wameingia nchini hapa alfajiri, wala yali la ashiri.
Shida ilikuwa nini? Walikuwa wana hela ya hoteli?
Ni mipango tayari wamekushaelezwa kwamba jamani, mkiingia kichwa kichwa, mkienda mapema mnakoga mzigo wa goli.
Ume mipango. Walielezwa na nani?
Wanao watu wao wanao waratibu, kama sisi tulivyo na mratibu wetu hapa Abasi Ali, anazunguka kila mahali, anatizama muundo wa nchi ilivyo, hali ya joto na vitu vingine vingi. Umeona bwana? Na uhamasishaji uliopo katika nchi ile, anajua hapa tusiende mapema. Sasa kama mkiwa na nafasi hiyo, hata sisi tulivyokwenda Angola msimu uliopita tulipocheza na Agosto, tumekwenda kama leo kesho tunakipiga, tukaokota pointi kule. Sasa na wale wakasema hawa hii mipango hii wanayoifanya kumbe inasaidia, lakini wapi, haikuwasaidia. Na ndio maana jana baada ya mechi unaona wengi wamekaa wanasikitika, wametumia gharama, wamefanya vitu vya ambavyo pengine hata kwenye klabu yao havijapatikana, lakini wamekuja hapa wameacha pointi 3. Kwa sababu mashindano haya uwe na plani kwanza ya pointi 3, kama ilivyo ligi. Wewe umepata goli moja, umepata goli mbili, goli tatu, lakini pointi 3 ni muhimu. Kwa hiyo tumekusanya pointi 3 na washukuru wote walioshughulikia mpaka kupata pointi 3.
Wakati mnapata alama tatu kabla ya dakika 90 kumalizika kipindi cha pili, Maquis walipata nao penati kama nyinyi mlivyopata kipindi cha kwanza, lakini golikipa Pimpin Kamara akaweza kuokoa. Nataka kujua mzee Mtitu, wakati ile penati inaenda kupigwa, wewe ulikuwa katika hali gani?
Kwa mimi mtu wa mpira, penati waga siipi asilimia ya kwamba hili sasa ni goli. Ndio maana ukaambiwa penati, pigo kubwa, panabaki watu hawa, yule wa kuzuia na yule wa kupiga. Sasa yule wa kupiga akipiga vizuri goli, yule wa kuzuia akizuia vizuri sio goli.
Si umenielewa? Kwa hiyo sikuwa na pressure sana ya kusema kwamba tena kama ingekuwa wamepatikana wamepata goli lile, ilikuwa na waongeza lingine. Naam.
Sio ndio wangepata nguvu zaidi?
Hakuna. Hiyo ndio ilikuwa unajua wewe. Lakini kama wangepata goli lingine lazima, kwa sababu goli moja lazima.
Iliandikwa hiyo.
Kwa mimi nilivyokuwa nimejua pointi 3 lazima, kwa goli 2-1, kwa goli 3, kwa goli 1 bila. Kwa hiyo nimepata baada ya kuona penalty ile nikasema da, huyu Kibu, lakini ndio mpira. Na yule mshambuliaji alikuwa na technique, kwa sababu yeye alikuwa anajitia kama kutaka kuzuia ule mpira, lakini kumbe alishamuona Kibu anataka kuja, yeye akasogeza mguu alafu akajiacha. Kwa hiyo sikuwa na pressure sana, kwa sababu najua penalty ina mawili, aidha ufanikiwe ama usifanikiwe. Kwa hiyo Pinpin kafanya kazi yake, yule bwana hakufanya kazi yake kama ilivyotakiwa mpigaji. Hilo ndio nililoliona.
Mzee Mtitu, wewe ni mzee wa muda mrefu na umeshuhudia mechi nyingi sana za Simba.
Na
Simba amecheza mechi nyingi na timu kutoka Angola. Mechi gani na timu kutoka Angola ambayo unahisi ilikuwa ngumu zaidi ukiachana mechi ya jana?
mechi ambayo ilikuwa ngumu katika kumbukumbu zangu za mpira wa Simba na timu za kutoka Angola ni moja tu, ya mwaka 93 tunacheza na Atletico wa Viakao. Kulikuwa na kipa mmoja anaitwa Kanka Vemba. Hiyo ndio mechi ngumu peke yake. Ile ya Libero kwa sababu sikuwa nimeiweka sana kichwani kwa sababu timu yenyewe mimi nilikuwa sina. Wasiofahamu wanasema Libero kakugonga 4 sijui kafanya nini, lakini walikuwa hawajui kwamba mimi timu sikuwa nayo.
Kumbe uko na timu.
Sikuwa na timu sawa sawa ya kujidhibiti kama hivi, kwa sababu wakati ule watoto wakati ule hata hapa wana afadhali. Na Singano na Mkude na Chanongo sijui na nani ndio bado wanachipukia chipukia. Yaani hawakuwa kwenye miaka 20, 25, bado wako kwenye miaka 18, wengine 19, wengine 20. Ndio kama kina Mkude. Kwa hiyo ile haikuniumiza kichwa sana, lakini ya Viakao, Kanka Vemba ni kipa ambayo ilikuwa hajafungwa mechi yoyote. Wameshacheza mechi 3 na hajafungwa hata mechi moja. Yaani hata kupata goli mtu hajapata. Mara ya mwisho alicheza na Gor Mahia hapo Kenya, wakasema huyo kipa hawezekani. Tukasema sisi tunakuja kumtengua udhu hapa. Sisi tunamtengua udhu. Lazima tumgonge. Na kweli Edward Chumi na Edo Boy na wengine wakaja wakamwezeka goli hapa. Akachukua 3 za mkwezi akaambiwa nenda.
Na mlivyoenda kwao ilikawaje?
Kwao nimepapachua mimi. Nimetafuta bila bila. Kwao nimepapachua bila bila. Unajua tatizo la wachambuzi wengi na waandishi wengi mmezaliwa sasa hivi. Sasa mnapata history kutoka kwa watu kama kina Ali Kamwe, kutoka kwa watu kama kina Privadino. Hawajui chochote ambacho Simba amekifanya katika nchi hii. Hii nchi Simba amefanya mambo makubwa katika mashindano ya CAF. Ana rekodi ngumu mno ambazo mtu yeyote awe, sio Tanzania, Afrika hazijawahi kupatikana zingine. Kwa timu yoyote ya Afrika haijawahi kupatikana. Utapekua mpaka utamaliza kurasa zote za CAF, huwezi kuipata rekodi ya Simba.
Mzee Mtitu, sasa katika kundi lako baada ya mechi za jana na wale Waarabu jana wamekutana, hatimaye Constantine akashinda naye goli moja. Unashika nafasi ya pili katika kundi lako. Kundi lako sasa unalionaje? Unahisi unaweza ukatoboa na ukaingia katika hatua ya robo finali na kufika nusu finali kama meneja habari ya mawasiliano wenu Ahmed Ali alivyosema?
Ndio maana nikakwambia kwamba mara nyingi usemi huu huwaga na uchukua sana kusema kwamba unapotaka kusafiri kutoka ndani agana na nyonga. Nyonga ikikataa usitoke, rudi ndani. Ama kaa kidogo uangalie hii nyonga imekataa imekuwaje safari ya leo. Sasa sisi tumeanza kupiga hatua. Na sera yetu ukija hapa lazima tunataka pointi 3. Hatuna idadi ya goli, lakini pointi 3 ndio tunazozihitaji. Tunataka hapa pointi 9 tu. Alafu tunataka kwenda kule, Fadlu anajua mwenyewe namna gani ya kutengeneza kikosi chake huko, aidha Angola ama Algeria ama wapi kule, anajua namna gani ya kufanya. Kule atakwenda anaweza kupapachua papachua, akizubaa mtu anachukua goli, tunarudi pointi 3, kajitahidi tahidi tunapata, tunapapachua, tunakwenda bila bila au sare, tunarudi tumeokota pointi. Basi.
Mzee Mtitu, huwezi kuitaja Simba bila kuwataja Yanga, na Yanga juzi walicheza wakafungwa na Al Hilal Omdurman. Majuzi kati, wakati tunafanya interview hapa hapa katika kijiwe cha stesheni, ndugu yako kijana wako Nasoro alisema wao hawawezi kufungwa na watu wanaolala kwenye mahema, lakini hatimaye wakafungwa. Ulionaje mechi hiyo?
Unajua bwana, mpira siku nyingine kwa sisi tunaopenda kushangilia, tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Siku zote huwa ninasema tusiwe tunapenda kuukosea adabu mpira. Wale watu wanaambiwa hawana ligi, vita kwao vimetamalaki, hawana mahala popote wanapopashika. Lakini mpira una mipango. Wale watu wanacheza ligi katika nchi moja kule Mauritania.
Mauritania.
Sisi hapa hatuijui ligi ya Mauritania kwa sababu tumezoea ligi zetu hizi za hapa, labda tuna dukua dukua Uganda kidogo au South Africa, lakini zile nchi unajua Mauritania ni Afrika Kaskazini. Umeelewa?
Afrika?
Kaskazini au magharibi, kitu kama hicho. Sasa tukisema kwamba wale hawana ligi, wale wanaongoza kwenye ile nchi walitaka kucheza kwetu hapa, lakini tumefanya mtimanyongo wakashindwa. Wakasema tunaondoka, wakatafuta Mauritania. Walitaka kwenda Libya, wakasema Libya hapa kama kwetu hapaaminiki. Wamekwenda kule wanacheza ligi.
Sasa kilichoikuta Yanga ili nini?
Sasa mpira ndio nakuja, mpira siku zote unapozungumza wewe unazungumza maneno kisha unabakisha. Sio unazungumza moja kwa moja kwamba mimi ndio nasema iko hivyo. Pamoja timu yako unaitetea, lakini usiwe unajipa mia kwa mia. Kwa sababu wewe mimi ninaizungumza siingii uwanjani. Si umeelewa? Mimi naishia nje kuangalia wale wanaokutana sasa.